2025,
And we go into 2025 in the first month, in the second month,
mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, tunafika mwezi wa saba,
and we came to July, the seventh month.
pita miaka 2 na miezi 7.
2 years and 7 months passed.
Mama akanitumia message,
And the lady sent a message.
akaniambia, "Pastor, niko na good news but ujiconnect tuzungumze."
And he said, "I have good news, but you need to come online so that we speak."
Ni Mkenya
And that lady is a Kenyan.
na Niko kwa udongo wa Kenya.
And I am on the earth of Kenya.
Muujiza aliyoutenda kwa ule
The art that he did, the miracle that he did for that lady. Can somebody receive?
Pokea kwa ajili ya watoto wako.
Can Somebody receive for the sake of your children? Hey, hey, Hallelujah.
Haleluya! Wakati aliniandikia message,
When she wrote me that message
akaniambia, "Wedding yangu ni Saturday, pastor."
And told me that my wedding is on Saturday, Pastor.
Sikuamini tena,
I didn't believe again.
Nikamwambia, "You are lying."
I told her, "You're lying."
Kuna kitu Mungu atafanya.
There is something the Lord will do.
Hata Wale walikuombea
That so much that even those that pray for you,
before waamini,
before they believe,
watakuwa kama Peter.
They will be like Peter.
Yesu, kama ni wewe, hata na mimi nitembee juu ya maji.
Jesus, if, You have done, let me also walk on water.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo mama akafanya harusi
That lady did the wedding,
na iko kwa YouTube saizi.
And it is on YouTube.
Maybe 57 now.
Maybe 57 now.
You still 22.
You're still 22. Gen Z.
23 tu.
In 23, you're still a Gen Z.
Haleluya!
Hallelujah.
Ulifanya mistake mwanzoni,
Even if you did a mistake,
yeyote alimwamini Yesu Kristo,
whoever believed in Jesus Christ,
ya kale yote yametoka,
the old is passed away.
Sasa yote ni mapya.
And now the all things have become new.
Shida tuko nayo katika maisha yetu,
The problems some have,
shetani anabaki akikudanganya,
the devil deceives them,
akikuonesha madhaifu yako,
telling them their weaknesses, telling them you will not be forgiven.
akikwambia hautasamehewa, Lakini ndani ya Romans 5:8
But in Romans 5:8, the Bible tells me
maandiko yananiambia hivi, Mungu alituonesha upendo wa ajabu,
Jesus showed us his great love.
Upendo wa ajabu.